Kwa kupata hii nguvu kubwa hii itatusaidia sana, maana sasa hivi tunategemea kupata magari mengi ambayo ni magari mengi bila drivers, lakini tunapata magari mengi na drivers waliosoma na waliofuzu vizuri na kuhitimu vizuri. Kwa hiyo nyinyi sasa hizi ni wawakilishi wetu wazuri na ni walimu wazuri sana kwetu, ambao nyinyi tunakutegemeeni sana. Mtakapomaliza leo hii haya mafunzo, tunawategemea sana nyinyi ndio mtakao kuja kuendesha magari yetu ya serikali. Mkawe mabalozi bora na matumizi sahihi ya barabara. Nikutakieni sana muweze kuzingatia sheria. Zingatieni kanuni za usalama barabarani. Fuateni sheria za usalama barabarani. Ukifika kwenye zebra basi stop, usipite. Wewe ndio kioo na wewe ndio, yani wewe umefundishwa kila kitu kwamba unapofika katika point fulani, alama fulani inakutaka kusimama, basi simama. Inakutaka ku slow down, basi slow down. Inakwambia hapa mwendo hapa ni mwendo 50 kwa saa, basi fata ile sheria, fata vile vibao ambavyo wewe vinakuelekeza. Msitumie ubabe. Tunakutegemeeni sana kwamba hawa ni watu waliopata mafunzo ya kiwango cha juu. Tukutegemeeni kwamba nyinyi mtakuwa tofauti na watu katika vyuo vingine.
Niwashukuru sana Jeshi la Polisi kwa sababu tunajua kwamba kwa kuja hawa maafisa wenyewe kuja kufunza mafundisho haya inatuma ujumbe mzuri sana kwa wananchi wote wa Tanzania, kwa sababu kama majeshi yetu yameamua kujifunza na kuongeza umahiri katika ufundishaji, ufahamu wa usalama barabarani, ninaamini kwamba wananchi wa Tanzania wote wataona kwamba sasa ni muhimu wote ikiwezekana wajifunze, hata wale ambao hawana mpango kununua gari bado wajifunze, ili kusudi watapopata vyombo hivi vya moto wao na maarifa ya kutosha ya kutumia vizuri barabara zetu.
Niwashukuru sana Chuo cha Ufundi Arusha kuendelea kushirikiana nao. Tumekuwa tukitoa elimu hii kwa makundi mbalimbali, lakini kikubwa zaidi sasa elimu inatolewa kwetu sisi. Sheria ni msumeno, kila mmoja anapaswa kuzingatia sheria, ikiwemo hizi sheria za usalama barabarani.
Mafunzo hayo yalikuwa yanalenga makundi kadhaa. Jumla ya waliosoma kwenye mafunzo haya ni 179, ambapo katika hao wako madereva wa awali ni takribani 110, naitwa basic driving course, lakini pia walikuwepo madereva wa kupandisha madaraja anatoka D kwenda C au kwenda E, naita PSV na HGV. Lakini pia walikuwepo madereva ambao tayari wana leseni ila hawajasoma, wakaona wajiunge na mafunzo hayo kwa ajili ya kulinda leseni zao.
Mafunzo haya ambayo tumeyapitia yatatusaidia sisi kufanya kazi zetu kwa uweledi, kwa uharaka. Mimi nikiwa kama askari wa kike ambaye nimepitia mafunzo haya ambayo leo hii nimehitimu, haya mafunzo yatanisaidia mimi endapo kutatokea na emergency yoyote pale usafiri unapotakiwa kutumika, nina uwezo wa kutumia gari sasa kwenda kutatua tatizo kwa wakati.